So, beloved people, this is the Ministry of Repentance and Holiness, Kayole Main Altar. And today, the 3rd of May, the year 2026, we want to take this auspicious opportunity to welcome you to the precious altar of the Lord this morning. We welcome you here at Kayole Main Altar that you may get to fellowship with us. You can see people are streaming in. And wherever you are, you may be coming from town, B Center, Jacaranda, that is towards Kayole Junction, Obama, down there. We take this opportunity to welcome you to the precious altar of the Lord, that we may fellowship together. The Bible says that I was happy when they told me, "Let us go into the house of the Lord." And the Bible also says that one day is better, one day in the house of the Lord is better than 1,000 elsewhere. So we are looking forward to welcome you to the service of the Lord today. Karibu sana Kayole Main Altar. The number of the presiding bishop, that is Deputy Archbishop Horace, is 0711 919853. Karibu sana, we are looking forward to fellowshipping with you at Kayole Main Altar. Thank you.
Nakuabudu Baba yangu, Baba. Nakuinua Mfalme mwema.
Inua tu mikono.
Baba.
Kanisa lote mpaka juu ya hapa.
Nakuabudu Baba yangu wewe. Baba.
Fungua tu kinywa chako, chukua
Yesu, nakuabudu.
We are going to pray shortly.
Yesu, ninakuabudu. Mfalme, ninakuabudu. Mfalme, ninakuabudu, nakuabudu Baba yangu ni wewe.
Kwa yale tumeona, inua tu mikono. Just lift up your hands, let's worship Jesus.
Nakuabudu Baba yangu wewe. Baba. Nakuabudu Baba yangu wewe. Baba. Nakuinua Baba yangu wewe. Baba. Nakutukuza Baba yangu wewe. Baba.
If you love Jesus, just lift up your hands and worship.
Nakuheshimu Baba yangu wewe. Baba.
Instrumentals alone. Fungua tu kinywa chako. Just take 1 minute, lifting up your hands and speak to the Lord. Ambia tu Bwana asante kwa sababu ya wokovu. Just speak to him and tell him, "Lord, thank you. Thank you." Inua tu mikono yako juu. Just lift up your hands and just tell him, "Lord, thank you."
Na mwambie tu Bwana asante.
Tell him, "Lord, thank you."
Mwambie Bwana asante.
Tell him, "Lord, thank you for allowing us to see the Visitations of the Lord, to see the visitations of the blood, to see the mega wonders of the Lord.
Mwambie asante Kwa kuturuhusu kuona mtembeleo wa Bwana, kuruhusu kuona mtembeo wa damu, kuona maajabu ya Bwana.
We don't have time, but just take one more minute and speak to him.
Hatuna muda, chukua tu dakika moja unene naye.
It is very important in this service that you don't leave unless you speak to the Lord, owing to the mega visitations that we have seen.
Ni ya maana sana katika ibada hii ya kwamba usiondoke kabla hujaonana na Bwana, kulingana na matembeo ya ajabu ambayo tumeona.
Tell him to remember you when he comes.
Mwambie ya kwamba kukumbuke anapokuja.
Tell him to remember you when he comes to take the church.
Mwambie kukumbuke anapokuja kulijia kanisa.
You can speak to him 30 more seconds and tell him, Lord, when you come, do not leave me.
Nena tu naye dakika 30, sekunde 30. Na umwambie Bwana, ukikuja usiniache.
Very soon we are going to worship the cloud of God.
Hivi karibuni tunaenda kuabudu wingu la Bwana.
So it's very important that today in this service, you open your mouth and speak to him alone.
Ni vyema katika ibada hii ya kwamba ufungue kinywa chako na unene naye peke yake.
And tell him, Lord, allow me that one day I may have an opportunity to worship before the throne of Yahweh, before the throne of mercy.
Mwambie ya kwamba Bwana, niruhusu siku moja ili ya kwamba niwe na fursa kuabudu mbele ya kiti cha enzi cha Yahweh, mbele ya kiti cha rehema.
We have seen the opening of the heaven and the rain of Elijah, the rain of the Holy Spirit has now come.
Tumeona mbingu iliyo wazi na mvua ya Eliya, mvua ya Roho Mtakatifu sasa imekuja.
Just speak to him.
Je, nena na yeye.
You cannot remain the same.
Huwezi kubaki sawia
Having seen what we have seen here today,
baada ya kuona yale ambayo tumeona hapa.
you can have this opportunity and tell him, Lord, as you come, do not leave me.
Unaweza kuwa na fursa huu na umwambie kwamba Bwana una
Yako.
What is the Lord's will in your life?
Je, mapenzi ya Bwana maishani mwako ni nini?
What is His will in your life?
Mapenzi yake maishani mwako ni nini?
Have you ever known your purpose?
Je, umewahi jua kusudi lako?
Have you ever known why the Lord has kept you?
Je, umewahi jua ni kwa nini Bwana amekuhifadhi?
Have you ever known that why is it that there are people that are sick outside there, but you are well?
Je, umewahi jua ya kwamba ni kwa nini kunao watu ambao ni wagonjwa kule nje, lakini wewe uko na afya njema?
Have you ever asked yourself, why is it, for example, here in Nairobi,
Je, umewahi jiuliza ni kwa nini kwa mfano hapa Nairobi
watu wangapi wamelemewa kuishi Nairobi wakarudi mashambani?
watu wangapi wamelemewa kuishi Nairobi wakarudi mashambani?
Na wewe bado uko, amekupatia nguvu, amekupatia kibali, amekupatia uweza, mambo yako inaendelea. Hallelujah.
Hallelujah.
How many people
Ni watu wangapi
are doing well?
wanaendelea vizuri?
Have you ever known the will of God in you?
Je, umewahi jua mapenzi ya Bwana ndani yako?
How many know the will of God in them?
Wangapi wanajua mapenzi ya Bwana katika maisha yao?
That some people are just struggling with oxygen in their noses, in the hospitals. But you, wewe unapumua vizuri, tena uko na mapua kubwa kama ya askofu hapa. Unapumua unanyang'anya watu hewa. Unapumua unanyang'anya watu hewa. Unapumua vizuri sana. Haung'ang'ani. Kuna watu wanang'ang'ana na mamashini. Have you ever known the will of God in your life?
Je, umewahi jua mapenzi ya Bwana maishani mwako?
That he has kept you. You are not struggling in anything, with anything.
Ya kwamba amekuhifadhi, haung'ang'ani na chochote kile, lakini bado una sita sita.
But you are still lingering. But you are still lingering.
Lakini bado una sita sita.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are still lingering.
Bado una sita sita.
What is important to you?
Ni nini ya muhimu kwako?
You're supposed to know what is important to him
Unapaswa kujua kilicho muhimu kwake
must be important to you.
lazima iwe ya muhimu kwako.
Whatever is important to God
Chochote kilicho cha muhimu kwa Mungu lazima kiwe cha muhimu kwako.
must be important to you. For example, what is important to God now is to evangelize Jesus.
Kwa mfano, kile ambacho ni cha muhimu kwa Mungu sasa ni kumfanya Yesu injilisti.
How do you evangelize Jesus?
Je, unamfanya Yesu injilisti namna gani?
First, by the way you live your life.
Kwanza kwa namna ambavyo unaishi maisha yako.
How you live your life.
Namna ambavyo unaishi maisha yako.
How you live your life should preach to others to also desire your God.
Namna ambavyo unaishi maisha yako inafaa kusababisha watu pia kumtamani Mungu wako.
How will they desire your God if you are living, you are so abusive, you are so arrogant, you are so proud, you are so malicious?
Watatamani namna gani Mungu wako kama wewe ni mtu mwenye kiburi, majivuno, majigambo na masengenyo?
You are so selfish, so self-centered.
Wewe ni mtu wa binafsi. Wewe ni mtu wa ubinafsi sana.
How will you preach to them?
Utawahubiria namna gani?
How?
Namna gani?
How will you preach to them?
Ni vipi utakavyowahubiria?
What is important to him
Kilicho cha muhimu kwake lazima kiwe cha muhimu kwako pia.
must be important to you. And I said, number one,
Na nilisema nambari ya kwanza,
you are supposed to evangelize Jesus.
unapaswa kumfanya
By how you live your life.
Kwa namna ambavyo unaishi maisha yako.
How you live your life.
Namna ambavyo unaishi maisha yako.
Secondly, by how you serve Him.
Ya pili, kwa namna ambavyo unamtumikia.
How do you serve the Lord?
Unamtumikia Bwana kwa njia gani?
It is not about just coming to the church, but how do you serve the Lord?
Sio tu kukuja kanisani, Lakini je, unamtumikia Bwana kwa namna gani?
Personally in the service.
Binafsi.